Crazy Rocket now available on PMBet.
Spiderman anachoma
Kusema kweli ni mechi ambayo nimeitazama bila kuenjoy. Ni mateso mwanzo mwisho, sababu kumbuka hii mechi inaanza mkiwa na negative, kwa hiyo unaanza tu mechi na pressure. Achilia mbali yale maneno ya kishujaa kwenye hamasa, lakini mechi
na ulijivika mabomu au uliona
mimi si Palestina wewe.
Unajitoa mwanga mapema tu.
Mimi Mpalestina wewe.
Eh, huogopi
Kwa hiyo baada ya mechi kuanza, pressure inakuchukua pale sasa, unakuwa hauenjoy. Goli la kwanza bado inakuwa ni 2-1 aggregate, goli la pili 2-2, lakini unaogopa kwamba huyu akipata goli moja hapa nalazimika mimi kutafuta magoli mengine mawili.
inakuwaje?
Umeona hivyo kwa ngoma ngumu hiyo. Sasa unafanyaje hapo? Kwa hiyo pressure muda wote. Dakika 10 zimeongezwa, unashangilia kwamba nitafanya kitu hapa, lakini 10 zinaongezwa zinaisha bila bila. Hakuna kitu kimeniuma kama ile filimbi ya mwamuzi ya mwisho ile.
Ya dakika 90.
Alafu unaona 2-2
Kwa sababu mpira ulimgonga. Kwa hiyo akawa amechukua kwa ajili ya kuanzisha kama dead ball. Alivyochukua akapiga pa pa pa. Watu subhanallah.
Ako waliposhika ukajua na uweka.
Sure. Mimi hela anauweka tuendelee kuubonda. Kumbe baba kamaliza. Penalti sasa. Nikakumbuka robo finali ya kwanza tumetolewa kwa matuta na Orlando. Nafsi pale ikaingia uoga. Unajua ukiwa wanaita trauma, ukiwa na matukio mabaya.
ya kuumiza
Kwa hiyo nikiwa ninakaribia tukio kama lile unapata mfadhaiko. Kwa hiyo nikaikumbuka ile robo finali ya Orlando ile. Anakwenda kupiga penalti ya kwanza Jonas Gerard Mkude, inakula nginja ya juu, inapaa. Mimi roho yangu iko dhofu hali baada ya penalti, lakini nikapata matumaini. Anaenda kupiga na Jean Charles Ahoua, lakini nikasema kama Ahoua ambaye ndo fundi wetu penalti akikosa yeye, maana yake we are finished. Sababu ndio mtu mnayemtegemea na ndio mmemtanguliza aende akawape confidence. Akikosa yeye maana yake, na yule kipa wa Almasri namna ambavyo alikuwa anaitaka penalti anachelewesha muda, nikajua amejipanga. Sijui umeona kumbe Zembwela tu. Umeona bana?
Kumbe Zembwela.
Sasa ikaanza chuma ya kwanza, bado amani hakuna hapo.
Hakuna.
Inakwenda penalti, anacheza tena. Ukiangalia penalti ya Jean Charles Ahoua, jamaa aliifuata akaigusa kabisa, lakini ilikuwa na pumzi ya moto ikaingia.
Kabisa. Ikaingia.
Wanakwenda kupiga penalti wao, akakosa. Kamara Spider akatokoa. Bado hali haijakaa sawa sawa, pressure iko 188 huko. Penalti ya pili anakwenda kupiga, nikumbushe hapo sasa,
Penalti ya pili amekwenda kupiga. Basi imekata.
huyo huyo akaweka mkwaju wa pili.
Huyo huyo nani?
Mkwala.
Alipiga mkwala Dese.
Ndio Mkwala alipiga penalti ya kiufundi.
Alafu amepiga wa leo goli, leo goli amepiga wa tuanze kwenye goli.
Amepigaje? Kaipigaje ile bango? Wa. Kama wewe.
Kwenye goli kwanza. Kwenye goli kapiga.
Tukachukua
Alafu kwenye penalty akapiga.
akachukua penalti hiyo. Ikaja wao wakafunga na kwa mtume. Lakini nikasema hapa sasa sisi tushinde, tunatakiwa tusipoteze sababu tayari basi goma limeenda enda. Akaja Kibudi.
Kibudi.
Nikasema sina wasiwasi, Rastaman never miss.
Ya tatu hiyo.
Rastaman never miss.
Never miss.
Akaweka mkwaju wa mbali.
Alafu ilikuwa ya ufundi.
Wewe anajua yule. Basi tumetoka pale, imekuja penalti ya wao. Spider akacheza. Hapo sasa
Amani.
Amani.
Moyo umetuama.
amani ikaanza kupatikana. Malaika wa heri akaanza kunitembelea. Baba, hii tunavuka.
Tunavuka.
Hii tunavuka. Akaja Shomari Kapombe, Baba Esther.
Kamaliza.
Lakini Shomari Kapombe alipoenda kupiga penalti ikanikumbusha Casablanca. Sisi na Wydad Casablanca. Shomari alikosa penalti.
Ndio.
Alilia vibaya mno.
Na maneno alipewa pia.
Kasa Mungu Baba muokoe Shomari, iokoe na Simba Sports Club. Jezi kavaa namba ngapi? 12 mgongoni. Maana yake anawakilisha wale watu wote.
Mashabiki.
Kapiga mkwaju wa hatari sana pale. Sasa ndo nikawa nina confidence ya kwamba hii tumevuka.
Watu wanajiuliza sana.
Sema kweli
Hivi Simba bado mnatengeneza timu? Bado mnaijenga timu? Au Maneno ya kocha kila siku. We are building the team, we are building the team, we are building the team.
Niliwahi kueleza Simba ni timu kubwa, kwa hiyo hamwezi kukaa kwenye lengo moja tu hilo hilo. Unatakiwa unatengeneza timu huku unatafuta na mafanikio. Na timu tunayotengeneza, sababu ili mwakani ujue timu uliotengeneza msimu uliopita, lazima uwe na achievement. Lazima uwe na notice kwamba nilifanikiwa hapa nikafeli pale. Kwa hiyo timu tunatengeneza, lakini kwenye kutengeneza lazima tupiganie kitu ili tuweze kuja kuweka mstari kwamba tulifanikiwa ama tumefeli.
Sawa sawa bana, wako waliosema kwamba hii hamvuki, yaani ule msemo wako waliubadilisha. Chochote cha kuwaambia wao sasa.
Kusema kweli hakuna ambaye alitarajia, hasa baada ya kuchukua chuma mbili kule Misri. Kila mmoja aliamini ya kwamba safari yetu imeishia hapo, lakini sisi tulisema hii tunavuka no matter what. Yani hata kama na ukiangalia kauli ya hii tumevuka tulianza nayo kabla hatujaenda hata kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo magoli ambayo tulifungwa kule Misri hayakutuyumbisha kwenye kampeni yetu ya hii tunavuka. Nafahamu wapo wengi ambao walikuwa hawataki kumuona Simba anavuka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, na ndugu zanguni, maandalizi tuliyoyafanya safari hii yalikuwa ni maandalizi bab kubwa sana, yalikuwa ni maandalizi makubwa mno ambayo ilikuwa lazima tuvuke. Labda Mwenyezi Mungu tu angekataa, lakini kwenye juhudi za kibinadamu Simba tumefanya kila kitu safari hii, tulipania kufuzu.
Mmepania na mmefanikiwa.
Msemaji, tumesikia kuna bonus kubwa ambayo imewekwa na tajiri Mo.
Sasa ngojeni hapa, tungesogea si kwa huku, tungesogea huku.
Hii tukiipa nafasi tu inaenda. Rudi nyuma kidogo hapo inaenda.
Sasa inabidi tuanze upya, si ndio?
Kuna bonus kubwa ambayo tumesikia hapo, msemaji.
Wewe umeshachukua nyingi sana.
Semaji.
Tupo sana.